Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa asubuhi njema ambayo imekubalika na imepata kibali machoni pako. Tunapoingia kulisikia neno lako, tunaomba Roho Mtakatifu wako aende pamoja nasi kama mwalimu, katika jina la Yesu, amen. Mwambie mwenzako niache kidogo. Kama una chochote cha kumuomba, muombe sasa hivi. Kama ni sadaka, mwambie kabisa naomba sadaka. Chukua peni na karatasi yako ama simu na Biblia yako, tuingie darasani. Kuanzia wiki iliyopita, wiki hii na wiki ijayo, na ikimpendeza Mungu ile nyingine, tutakuwa tunazungumza sana kuhusu neema. Na wiki iliyopita tulijifunza mtu mwenye neema na namna ya kuambatana na mtu ambaye ana neema. Na tulisema neema ni ile favor ya Mungu ambayo hujaigharamia kwa chochote, inayokuwezesha usogee ama ukimbie kwenye kitu ambacho umekusudiwa hapa duniani. Na tulijifunza kuhusu mtu mmoja anaitwa nani? Nisikie sauti? Yefta. Alikuwa anatokea kabila gani? Kabila la Gilead. Na ambavyo alikuwa na ushujaa ndani yake na ndugu zake wakamfukuza, lakini bado neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Leo somo letu linasema Hunters of Grace. The Hunters of Grace. Kwa lugha ya Kiswahili, hunter ni mwindaji. Hunter ni mwindaji. Kwa hiyo tunaposema Hunters of Grace, manake ni wawindaji wa nini? Wa neema. Mungu ameachilia neema kwenye maisha yako. Mungu ameachilia neema kwenye kitu unachokifanya. Inawezekana ni mtumishi wa Mungu, haujajiita. Yaani katika kazi ambazo ni ngumu ni utumishi. Kama unataka kujaribu, kama hujaitwa, njoo kwenye hii field. Unajua unaweza kumuona baba hapa anahubiri, unasema, anafunua tu Biblia, anasoma soma tu maneno pale. Ndugu yangu njoo. Ingekuwa kuna namna tunaongea na Mungu, Mungu nibadilishie kazi, mimi ningekuwa kwanza, Mungu hebu nibadilishie kibarua hiki kitu. Lakini kwa sababu ya neema yake ninasimama kila siku na sichoki. Yaani sichoki wala silalamiki. Ni kitu ambacho nina neema nacho. The same wewe kuhesabu pesa, kuwa muhasibu, ni neema ambayo Mungu amefanya nini? Ameiachilia ndani yako. Ama kama ni mfanyabiashara wa kuuza vitumbua, hata mkaa huo unakuchoma kiasi gani, hautaacha kuchoma nini? Vitumbua. Ni kitu ambacho una neema nacho. Sasa niambie mimi niache madhabahu nije kuchoma vitumbua, utanitesa hizi. Na kitumbua kimoja naweza nikatumia siku nzima kukichoma, hakiivi. Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nchi fulani. Sasa nikaa najipikia. Nimejifanya mwamba, sitaki kwenda kula hotelini. Nikasema mimi nafanya nini? Nilimisi kula ugali na mboga za majani na maharage, alafu nika na pilipili. Nikasema ngoja nifanye nini, nipike. Sasa nikaenda supermarket. Nikachukua ule unga, badala ya kusoma ni unga gani, mimi nikauchukua jinsi ulivyo. Kumbe badala ya kuchukua unga wa ugali, nikachukua unga wa nini? Wa ngano. Kwa hiyo nimeinjika maji. Ule unga kadri ninavyozidi kuweka haushikani. Nikamaliza unga wote wa mfuko. Bado unga.
Na ubaya nilikuwa nimealika marafiki zangu na hiyo waje kula ugali siku hiyo wa Tanzania. Sasa wanakuja wanachukua lile ganda. Nasema mbona huu unga ni wa nini? Wa ngano. Umetupikia kitu gani leo? Ilikuwa aibu. Ni kwa sababu neema ya kupika haiko ndani yangu. Kwa hiyo kuwa na neema ni kitu kimoja, lakini kuna wawindaji wa neema ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na mwindaji yoyote mzuri inatakiwa anayewindwa asijue kama anafanya nini, anawindwa. Huyo ndo mwindaji mzuri. Maana yake akunase bila kujua ulikuwa unawindwa. Ukimuona chita anamuinda swala, anaweza akatumia masaa 3 mpaka 4. Anamuona swala yule pale, swala anaendelea na shughuli zake. Chita amefanya nini? Ametulia, anamnyemelea aweze kumnasa. Kwa hiyo chita swala angekuwa anajua kwamba hapa kuna chita ananiwinda, ilikuwa ni rahisi kukimbia. Lakini kwa sababu hana ufahamu, ni rahisi swala akaendelea na maisha yake ya kila siku, asijue kwamba kuna adui anamuinda kwa sababu yeye ni kitoweo. Na mwindaji siku zote anajua thamani anachokiwinda. Ukijua thamani ya unachokiwinda, utapoteza muda mwingi, kwa sababu unajua muda unaopoteza una faida baadaye. Wanaowinda neema zetu wanajua umuhimu wa hiyo neema kwenye maisha yetu. Anayewinda neema ambayo Mungu amekupa anajua uthamani wa kitu ambacho kiko ndani yako. Ujue Mungu anaweza akakupa favor alafu ukajua kwamba ni kawaida. Ngoja siku uipoteze ndio utajua kwamba kitu ulichokuwa nacho kilikuwa kitu cha kawaida. Huyo mume ambaye unaye unaweza kumuona hana maana. Ngoja siku umpoteze huyo baba, ndio utakuja kujua kwamba umuhimu wake ndani ya nyumba ulikuwa wa thamani sana. Ngoja siku baba umpoteze huyo mama, ndio utajua kwamba nguo zako ulikuwa unazikuta zimepigwa pasi na kufuliwa bila wewe kujua nani amepiga pasi na kufua. Siku zote neema zetu ambazo tunazo tunashindwa kujua umuhimu wake ni kwa sababu tunaonaga ni kitu cha kawaida. Lakini nataka nikuambie, neema ambayo Mungu amekupa sio ya kawaida. Ilinde kwa nguvu zako zote. Kwa sababu ukitaka kuwa mtu wa kawaida, poteza neema ya Mungu kwenye maisha yako. Utakuwa mtu wa kawaida. Sasa tunaposema hunters, ni adui anayewinda kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Yaani leo unisikilize kwa makini sana sana, na uandike kila point nitakayokuwa ninasema. Hunter wa kwanza ama mwindaji wa kwanza, andika maneno. Kwa hizi wiki 2 au 3 tutaenda mwindaji wa kwanza, mwindaji wa pili na mwindaji wa tatu. Na leo tutamwangalia mwindaji ambaye katika ulimwengu wa roho ni maneno yanayokuinda au yanayowinda neema yako. Nifungulie na mimi kitabu cha Waamuzi, Judges 12 Mstari wa kwanza hadi wa 4. Nisome Waamuzi 12 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Waamuzi 12. Kisha watu wa Efraim walikutana pamoja na kupita kwenda upande wa kaskazini. Wakamwambia Yefta, kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amoni? Nawe hukutuita sisi kwenda pamoja nawe. Tutaipiga moto nyumba yako juu yako. Yefta akawaambia, mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na wana wa Amoni. Nami hapo nilipowaita ninyi hamkuniokoa na mikono yao. Nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni. Bwana naye akawatia mkononi mwangu. Basi kwa nini ninyi kunijia hivi leo kutaka kupigana nami? Ndipo Yefta akawakutanisha watu wote wa Gileadi na kupigana na Efraim. Na hao watu wa Gileadi wakawapiga Efraim, kwa sababu walisema, ninyi wa Gileadi ni watoro mliotoroka Efraim, mnaokaa kati ya Efraim na kati ya Manase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamzungumzia Yefta, na wiki iliyopita tulisema Yefta ni mtu mwenye nini? Mwenye neema. Na Yefta alikuwa anatokea katika kabila la Wagileadi. Na wana wa Amoni hawakuwa sehemu ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli kuna makabila 12 ya wana wa nini? Wa Israeli. Lakini unaliona Gilead linatajwa kama kabila. Lakini asili ya Gilead, Gilead ni eneo. Gilead ni eneo kama hapa Dodoma, ambalo Gilead lilipewa kabila la Manase, mtoto wa Yusufu. Yusufu alikuwa na wana wawili, ana Gilead, ana Manase na Ephraim. Wakati Yakobo ameingia Misri, akamnyang'anya Yusufu watoto wake. Akasema watoto ambao wamezaliwa sasa hivi kipindi nakuja watakuwa wangu, lakini watakaozaliwa baada ya hapo watakuwa wako. Kwa hiyo akachukua watoto wawili wa Yusufu akawaingiza kama watoto wake. Kwa hiyo katika nafasi ya Yusufu zikapatikana nafasi mbili, ikaingia nafasi ya Manase, ikaingia na nafasi ya Ephraim. Kwa hiyo katika makabila 12 ya Israeli kuna watoto wawili waliongezwa. Naomba unifuatilie kwa makini sana. Aliongezwa Manase, lakini kiuhalisia Manase sio mtoto wa Yakobo, ni mtoto wa Yusufu. Akaongezwa na Ephraim mdogo wake, lakini kiuhalisia Ephraim sio mtoto wa Yakobo, ni mtoto wa Yusufu. Lakini Yusufu amenyang'anywa na baba yake hawa watoto. Yakobo amewakomboa Ephraim na Manase, amewafanya kama watoto wake na akawapa sehemu ya urithi wa baba kwa wajukuu zake. Hiko kitendo mzee Yakobo hajafanya kwa mtoto mwingine, amefanya kwa watoto wa Yusufu peke yake. Sasa walipokuwa wanatoka Misri wanaenda katika nchi ya Kanaani, wakafika sehemu linaitwa Gilead. Lilikuwa ni eneo zuri lenye rutuba nzuri. Manase akasema mimi nitakaa katika nchi ya Gilead. Kwa hiyo Manase alipokaa ndipo kuna koo ikatoka katika Manase, waliokuwa wanakaa katika kile kitongoji wakajiita wanani? Wa Gileadi. Lakini asili ya Gileadi ni Manase. Ni kama ukienda Arusha kuna watu wanajiita wa Arusha, lakini wale wa Arusha ni nani?
Ni Wamasai. Wanajitaga ni Wamasai wa mjini. Ni kwa sababu wako kwenye kile kitongoji kile, wanajiita nani? Waarusha. Lakini ukienda Monduli ndo wale wale. Ukienda Ngorongoro ndo wale wale. Inawezekana lafudhi zikatofautiana lakini wanaelewana. Kwa hiyo Wagileadi ni wazao wa Manase na baba yao alikuwa anaitwa Makiri. Ukifuatilia ndiye aliyepewa Gileadi kutoka katika kabila la Manase. Lakini wakati wanakaa Gileadi, Efraim naye akawepo katikati ya Manase, akawa anakaa nao. Sasa Yefta ni Mgileadi na ana neema ya vita, lakini asili yake kabisa ya babu na babu yake ni wa Manase, sio Efraim. Lakini Efraim ukiwaona Wagileadi anawaita watoro waliotoroka, wanaokaa katikati ya Efraim na Manase. Anawaona kwamba hawa ni wenzetu, lakini wamejitenga na sisi na wanachanganyika na kabila la kaka yangu na sisi. Sasa Yefta baada ya kufanyiwa visa na ndugu zake akakimbia akaenda katika nchi ya Tobu. Tunakumbuka eh? Wakaenda kumchukua akarudi kupigana na wana wa Amon. Na Yefta akapigana na wana wa Amon akawashinda. Alipowashinda wana wa Amon kwenye mlango wa 11, mlango wa 12 ndicho ambacho kisa kinaanza. Ndio nataka tuangalie. Umepata background yake? Tumepata huo mwanzo wake. Mstari wa kwanza kwenye mlango wa 12 anasema hivi: kisha watu wa Efraim walikutana pamoja na kupita kwenda upande wa kaskazini. Pigia mstari neno walikutana na upande wa kaskazini. Ukisoma unaweza ukaanza kumuona Efraim mdogo anaanza kumtafuta Yefta. Na akiwa anamtafuta Yefta, hamtafuti Yefta kwa kwenda kumpa hongera kwa kushinda. Anamtafuta Yefta kwenye kitu kizuri alichokifanya. Bado Efraim anaona ubaya kwenye kitu kizuri alichokifanya ndugu yake. Ujue kuna watu hata ufanye mema kiasi gani bado utakuwa mbaya kwao. Ukiwanunulia kitenge wanasema aliniona sivai ndio maana kaninunulia kitenge. Ukimpa nauli ameniona mimi kwamba siwezi kutembea kwa miguu. Ukimpa chakula atasema kwanza chakula chenyewe kibaya. Ukimnunulia kiatu atasema aliona na mimi natembea pekupeku. Hata ufanye mazuri kiasi gani, katika mazuri yako kuna baya litaonekana. Si kama mshawahi kukutana na watu wa namna hiyo. Kuna ndugu zetu hata tuwasomeshe kiasi gani, anasema kwanza alinisomesha shule za kata, watoto wake akasomesha international. Lakini tulienda shule. Ungekuwepo kijijini ungeenda shule wewe? Shukuru hata umeenda shule gani? Ya kata. Ndio maana ukiwa unasaidia watu hakikisha msaada wako uwe na kikomo. Usimsaidie mtu mpaka mwisho. Hata umsaidie mwanadamu kiasi gani atakugeuka tu. Kuna siku atakurudia, atarudisha maneno yale yale katika upande mwingine. Ngoja nikwambie, ndivyo wanadamu tulivyo. Na kama huna Mungu, wewe ndio unakuwa mwanadamu. Ukiwa na Mungu, at least Mungu anaubadilisha utu wako wa kale. Kuna utu mpya anauweka ndani yako, unakuwa na hofu ya Mungu. Lakini kama Mungu hajaingilia kati, wewe pia ni mwanadamu vile vile. Biblia inasema hivi, watu wa Efraim walikutana pamoja. Manake wakati Yefta anapigana kwa ajili ya ndugu zake wote, Israeli wote, kuna ndugu zake wanakutana kikao cha siri kuanza kumnong'ona nani? Yefta. Huyu naye anajifanya ana akili, anajifanya ana nguvu sana. Nani kamruhusu kwenda kupigana na wana wa Amoni? Huyo huyo ambaye anamwambia niliwafuata mkakataa kwenda kupigana nami, leo wanamfuata wanamwambia nani alikupa kibali cha kwenda? Imagine. Ndio maana hakuna kitu kizuri kama kutunza kumbukumbu. Kumbukumbu haipotei. Yefta anamwambia hivi, niliwafuata lakini mkakataa. Wakati Yefta anapigana, kuna watu wanamkalia vikao kumdiscuss. Tutafute mwanya wapi tuweze kumkamata Yefta. Na Biblia inasema hivi, wakaenda upande wa kaskazini. Maanake kuna location maalumu walitafuta kwa ajili ya kuweza kuongea maongezi yao. Kwenye ulimwengu wa roho kuna location ambayo wanajua kabisa huyu jamaa hapa tutamkamata. Huyu jamaa kuna tabia hizi kwenye familia zao tutawakamata. Huyu jamaa kuna kitu hiki kwenye familia yao, kuna udhaifu huu upo kwenye familia yao, tutawakamata nao. Hawakwenda upande wa kusini, hawakwenda upande wa mashariki. Biblia inasema hivi, walienda upande wa kaskazini kwenda kumwongelea Yefta. Wakati wewe upo unapambana, kuna wazee wanakukalia vikao nyumbani. Wakati wewe unapambana mjini, kuna mizimu ya kwenu imekaa kwenye kaburi la babu yako linakuongelea wewe, lakini wewe uko mjini. Na wanachokiongelea, wanatafuta mlango ambapo wanaweza wakaja kuharibu kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Wanasema huyu jamaa ni mtumishi, lakini twende kwenye record za kwao. Kwao kuna nini? Kwao kuna ndoa nyingi, kuna mitala kwao. Tukitaka kupiga utumishi wake tufanyaje? Huyu tunamtengenezea mazingira tu, atagombana na mume wake au mke wake, ataoa mwanamke mwingine. Wanafanya kutafuta njia ya kuingia kuharibu neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Nilitegemea Ephraim amheshimu kaka yake Manase, aseme kaka, asante kwa kuondoa maadui katika mipaka yetu. Nilitegemea wamletee zawadi Ephraim au Manase kupitia Yefta, kumwambia Yefta hongera kwa sababu adui ameondoka. Angalia, wanasema hivi, tuambie, na usipokuwa na majibu tutachoma moto nini? Nyumba yako. Wanamwambia mtu ambaye amefukuza maadui, hajawaita, sio kwamba hajawaita, amewashirikisha, lakini leo wanasimama kinyume naye. Ngoja nikwambie, mtu yoyote unayemsaidia usitegemee fadhila kutoka kwake. Wewe ukimsaidia, geuka, nenda. Ukitaka kupokea fadhila, kuna machungu yataingia kwenye moyo wako. Ndio maana kuna msemo unasema tenda wema nenda zako. Kwa sababu ukitegemea neno kutoka kwake, kwa sababu ulimsaidia, inawezekana ukapokea uchungu kwenye moyo wako, na ule uchungu ukakuumiza. Unasema huyu nilimsaidia, alikuwa amelala kitandani, ndugu zake hawakuja kulala naye, ndugu zake hawakumletea chakula, lakini nilimuuguza mpaka akasimama. Leo hii ni yeye anayenisema vibaya. Huyo ndiye mwanadamu. Wakati Yefta anasubiri neno la pongezi kutoka kwa Ephraim kwa sababu amewaondoa maadui. Ukumbuke Yefta hakujiita. Wazee wa Gileadi walimfuata nani? Yefta, wakamwambia njoo upigane badala yetu na wana wa nani? Wa Amoni. Akamwambia mtanipa nini? Wakasema utakuwa kichwa chetu. Kwa hiyo kwenye vita ile, maana yake wazee wa Gileadi walizunguka Israeli nzima kutafuta nani anaweza kushindana na wana wa Amoni, wakawakosa. Maana yake Ephraim walifuatwa kipindi Gilead yuko kwenye hatari ya kupoteza nchi yake. Wakawafuata Ephraim, wakamwambia Ephraim, njoo utusaidie kupigana. Ephraim wakakataa. Wakamfuata, inawezekana wakamfuata Gadi, Gadi akakataa, Asheri akakataa.
Wakaona hatuna msaada mwingine, yule tuliyemfukuza ni shujaa, tumfuate. Kuna muda Mungu hutengenezaga kisa ili heshima yako iweze kurudi. Sio kama naeleweka. Kuna muda Mungu hutengeneza kisa ili heshima kwenye nyumba yenu iweze kurudi. Wamekudharau kwenye level za mwisho kabisa, acha. Kuna muda tu watakutafuta ulipo, wanajua potential ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na wanadamu ni wabaya. Wakati Ephraim anafuatwa na wazee wa Gilead, alikataa ili amuone Gilead akiipoteza ile nchi. Unajua kuna muda ofisi yako inabanwa, alafu inatafuta msaada kwenye ofisi nyingine haiwasaidii. Wanasema njia pekee ni yule tuliyemfukuzaga kazi aje kuweza kurescue hii kampuni. Sasa hapo ukitafutwa usiende kinyonge. Kama una suti nenda kaazime suti. Useme sasa wakati wangu umefika wa mimi sasa Bwana jina lako kunyanyuliwa. Walipomfuata Tobu aliwaambia kitu kimoja tu, mtanipa nini? Ukiitwa kwenye meza ya mazungumzo usiwe na haraka ya kutaja dau la chini. Halo? Wakikuita wao wasikilize. Na sikiliza kwanza kutoka kwao wana ofa gani. Usiweke ofa yako, inawezekana ikawa ni ndogo sana. Waambie mmeniita sawa, hemu niambieni ofa yenu. Wanakuambia tuna milioni 5. Naambia siwezi kufanya milioni 5. Wekeni milioni 80. Tuweze sema basi naomba nirudi Tobu. Sikushindwa maisha Tobu. Wanapanda panda wasema okay, milioni 50 tuweke mezani. Unarudi na heshima zote. Lakini angalia, kuna Ephraim anaangalia kila kinachoendelea cha Wagileadi. Ephraim yupo sio kwa sababu ya Asheri. Ephraim yupo sio kwa sababu ya Rubeni. Ephraim yupo kumwangalia mtu yeyote wa Gileadi ama Mgileadi yoyote anafanya nini kwenye maisha yake. Kwenye hii dunia kuna spirit zinaitwa monitoring spirit. Hazifanyi action mpaka zimejiridhisha kwamba wanachotaka kukifanya ni kwa mtu sahihi na katika muda sahihi. Spirit hizi zinaweza zikakuachia hata miaka 20, lakini wanajua tu tutakuvizia katika ndoa, tutakuacha usome vizuri, upate kazi vizuri. Hiyo neema kwenu ipo, lakini tutahakikisha itakapofika muda unataka kuingia kwenye ndoa, hauwezi kusogea kwenye ndoa. Sio kwamba hazikuwepo, zilikuwa zinakuangalia, ulikuwa bado hujafika wakati wako. Kwa Gilead walikuwa wanamwangalia Gilead, tumemnyima nguvu ya kupigana na Amoni, atafanya nini? Walipomwona Yefta Mgileadi naye amenyanyuka, wakaanza kunyanyuka. Muda umefika, wanaanza kunyanyuka. Biblia inasema hivi, wakamwambia Yefta, kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amon, nawe hukutuita sisi kwenda pamoja nawe? Imagine, wanamwambia nani alikupa ruhusa? Nani alikupa ruhusa Yefta? Unajua kuna vitu vinachekesha. Yaani kama sisi Tanzania tunataka kwenda kupigana na Uganda, tukamuombe Malawi. Malawi tunaomba ruhusa kwenda kupigana na nani? Na Uganda. Ni vitu ambavyo vingia akilini. Ephraim anamuuliza Yefta, tuambie nani alikuruhusu wewe? Hivi kati ya Ephraim na Manase nani alitakiwa ampe ruhusa Yefta? Manase, kwa sababu Manase ndio baba yake, si ndio? Lakini mdogo anatoka mbali, anakuja mpaka nyumbani kwa Yefta. Anamwambia hivi, tuambie Yefta, ni nani aliyekuruhusu ukapigane vita? Hakuja kumwambia hivi, Yefta, kwa nini hukutaka msaada wetu lakini hongera. Wanamwambia hivi, katika vita ulivyoenda kupigana, ni nani aliyekuruhusu? Mbona hukwenda pamoja na sisi? Maana yake hawa watu wanatafuta utukufu kutoka kwa Gileadi. Chochote ambacho Gileadi atakuwa nacho hatakiwi kuonekana Gileadi, anatakiwa aonekane Ephraim.
Kwa hiyo itakiwa Yefta akimaliza kuwashinda wa Amoni arudi kwa Ephraim ili Ephraim aonekane. Alafu hiki kitu kilikuwa kwenye historia yao. Ukisoma kwenye mlango wa 8 historia ya Gideon. Ngoja tusome. Hapo porudi mlango wa 8, Waamuzi 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kama mic hamna nisome. Hapo porudi nyuma twende mlango wa 8. Anasema hivi. Tumefika wote mlango wa 8. Waamuzi 1, Waamuzi 8 mstari wa kwanza. Basi watu wa Ephraim wakamwambia, kwa nini wewe kututendea sisi kama haya hata usituite? Hapo ulipokwenda kupigana na Midian, nao wakateta naye sana. Angalia, Ephraim hamuachi Manase. Gideon ni kabila la Manase. Sawa? Ukirudi nyuma, kitendo kinachofanyika kwa Yefta hakikuanza kwa Yefta. Nyuma kuna mtu anaitwa Gideon ambaye Mungu alimtokea akamwambia wewe shujaa. Alafu akamtia nguvu akawafukuza wa Midian. Aliposhinda vita wa Ephraim wakasogea. Wakamwambia wewe Manase. Ukumbuke Ephraim ni mdogo wa nani? Wa Manase. Anamwambia nani alikupa ruhusa kupigana na wa Midian bila ruhusa yetu? Hivi vita vina ruhusa eh? Unajua kuna wazee wapo wakikuona unashindana we na kazi wanacheka. Wanasema muone, muache kwanza ashindane kwa sababu hajaja kwetu hapati hiyo kazi. Kuna watu wana remote wako nyumbani kijijini, wewe uko mjini. Unashindana na ndoa afu wanaifanya ndoa hivi. Yaani ukibahatika kuingia wanasema ngoja tuone ndani ya hiyo ndoa kama kutakuwa kuna amani. Wana mute, kwenye ile remote kuna kisehemu cha kupandisha sauti na kupunguza sauti, ndio? Kuna watu wana control maisha yako, wakina Ephraim wamekaa nyumbani kule. Wakiona umeshinda kuingia kwenye vita wanakupunguzia, wanapunguza sauti. Toa upendo, ondoa amani. Asipendwe huyu. Umefika mwisho yeye haibonyezeki tena. Hebu nenda kwenye TV yenyewe ubonyeze, inawezekana kwenye TV kuna sauti imeongezeka. Wanabonyeza mpaka mwisho. Unapambana, hakuna matokeo. Wakiona kidogo unataka kuimba wimbo wanakuongezea sauti kidogo, wanakuachia upenyo. Ndivyo ambavyo Ephraim alikuwa anamfanyia Manase. Kila ambapo Manase akipata matokeo, Ephraim anatokea, anampa stress. Nani amekuambia wewe? Sijui kama unanielewa. Wangapi mwana mdogo? Umekuja na mdogo wako? Ewa, ulikuja na mdogo wako, kiuhalisia wewe si ndio unatakiwa utoe amri kwa mdogo wako, si ndio? Inatakiwa mdogo akuheshimu, si ndio? Mdogo afuate maelekezo ya nani? Ya kaka. Kwa Ephraim na Manase ilikuwa tofauti. Manase ni mkubwa, Ephraim ni mdogo. Ephraim anatakiwa amheshimu nani? Manase. Lakini Manase ndiye anayemheshimu Ephraim. Na Ephraim ana mamlaka yote ya kumwambia Manase nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Either ni kizuri ama ni kibaya. Ephraim ana uwezo wa kumwambia Manase. Na imetoka kwenye level ya ndugu, imeingia mpaka kwenye makabila, mpaka kwenye nchi. Nchi ya Manase haiwezi kafanya chochote bila Ephraim kutoa order wafanye. Manake Manase ni mtumwa wa Ephraim kwenye maisha yake yote. Hata awe ana neema kiasi gani Manase, lazima Ephraim aamue ufanye ama usifanye. Ni rahisi kukiona, ni kitu cha kawaida, lakini kwenu ipo hivyo. Wazee wakikukataza kitu, hata ukija kupambana mjini akisogei. Uongo? Shangazi akisema kitu kwenye maisha yako hakitokei. Akisema humuoi huyo binti, hata upambane na huyo binti, hiyo ndoa haifungiki. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho anajua kucheza na wewe. Hana shida na neema ambayo iko juu yako.
ila ana uwezo wa kuzuia vitu kwenye neema yako visitokee. Akasema ndio au sio? Ukisoma mstari wa pili hapo mlango wa 8. Lakini akawaambia, je, mimi nimefanya nini sasa kama nilivyofanya ninyi, mlivyofanya ninyi? Hayo masazo ya zabibu za Ephraim si mema kuliko mavuno ya Abiezeri? Mungu amewatia hao wakuu wa Midiani, Orebu na Zeebu mikononi mwenu, na mimi nilipata kufanya nini kama mlivyofanya ninyi? Ndipo hasira zao walizokuwa nazo juu yake zikatulia aliposema maneno hayo. Imagine, Ephraim anapata hasira juu ya Gideon kwa sababu tu Gideon ameenda vitani ameshinda. Alafu Biblia inasema walikuwa na hasira. Walikuwa na hasira na nani? Na Gideon, kwa sababu ya matokeo ya Gideon. Maana yake wa hasira yao ipo kwenye neema ambayo iko juu ya Gideon. Kwa sababu Mungu anamwambia ushujaa uko ndani yako Gideon, nenda kapigana na Wamidian. Alafu Ephraim anakuwa na hasira na neema ambayo iko juu ya nani? Ya Manase ambaye ni Gideon. Alafu kuna kitu Gideon akasema hivi, wakuu wote waliouawa ni ninyi mmewaua, sio mimi. Angalia walichokitaka. Walitaka utukufu wa nafasi ya Gideon, kwamba vita alivyopigana Gideon iandikwe, sio Gideon aliyeshinda, ila ni Ephraim ndiye aliyeshinda. Manake wanamuondoa Gideon kwenye nafasi. Gideon anasema, soma mstari 3. Mungu amewatia hao wakuu wa Midian, Orebu na Zeebu mikononi mwenu. Manake mimi nimeenda kama kibarua tu. Mimi nimefanya kama mtumwa tu, lakini aliyepigana hii vita sio Manase. Aliyepigana hii vita ni Ephraim. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kama unanielewa mnyoshe hivi mkono wako. Manake Manase neema anayo. Mashujaa kutoka kwa Manase ni kitu cha kawaida. Gideon ametokea Manase, si ndio? Yefta ametokea wapi? Manase. Humuoni Ephraim popote, lakini katika kila nafasi ya Manase unamwona Ephraim anataka kuichukua. Turudi kule kwenye mlango wa 12. Anasema pale mwishoni, tumefika mlango wa 12 mstari wa kwanza, eh? Soma mstari wa mwisho, anasema pale, tutaipiga moto nyumba yako juu yako. Wanamwambia usipotupa majibu Yefta, kwa nini ulienda kushindana kwenye vita hii? Adhabu ni moja tu, tunaipiga nyumba nini? Moto. Swala la kujiuliza, kama walikuwa na nguvu ya kupiga nyumba moto ya shujaa, kwa nini wasingeenda kuwachoma Waamonia? Hawa watu nguvu ya nje hawana, lakini nguvu ya ndani kushindana na wewe wanayo. Kuna nguvu za giza haziwezi kuwaloga ndugu zako, lakini kukuloga wewe zina uwezo. Kuna nguvu za giza haziwezi kuwazuia wafanyakazi wako kwenye ofisi, lakini zina uwezo wa kukuzuia wewe ndani ya hiyo ofisi kama bosi. Kuna nguvu za giza zinaweza zikakuzuia wewe usimiliki, lakini haziwezi kuzuia watoto wako wasimiliki, kwa sababu zimekuwa assigned kwa ajili ya mtu mmoja. Nilikuwa najiuliza wakati wa Ephraim wanaongea na Yefta, wazee wa Gilead walikuwa wapi? Wale waliomfuata Ephraim, walipomfuata Yefta Tobu, walikuwepo wapi? Unajua kuna vita unaweza ukapigana ndugu zako wote wakakimbia ukabaki peke yako. Kuna vita unaweza ukapigana marafiki zako wote wakakimbia ukabaki peke yako. Ni swala la kawaida, likuanza kwako. Kwa Yefta lilianza. Yefta anajiuliza, hawa wazee wako wapi? Mbona walitakiwa wajibu haya majibu? Wako wapi hawa wazee? Ngoja nikwambie, wazee wa Gilead walikuwa wanajua kabisa kuna kitu kipo ambacho Yefta hakijui. Wazee wa Gilead walikuwa wanajua Kuna historia kati ya Ephraim na Manase ambayo ina exist, ambayo huyu Yefta haijui. Wazee wa Gilead walikuwa hawawezi kunyoosha mkono kuongea na Ephraim. Sio kwa sababu hawana uwezo, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilifanyika juu ya Manase kutoka kwa Ephraim. Na kwa sababu hiyo ikamnyima access mtu yoyote anayezaliwa Manase kuweza kwenda kinyume na Ephraim. Ndio maana wakimuona Yefta anazidiwa, hawawezi kwenda kumtetea Yefta. Watakaa kimya. Kuna situation unaweza ukawa unafanya unapitia kwenu, baba yako anajua kabisa kwetu haturuhusiwi kumiliki nyumba, lakini unajitahidi kujenga nyumba. Utajenga nyumba kwa shida, afu baba akwambii kwamba kwetu kumiliki nyumba haitakiwi. Ile nyumba unajenga inadondoka. Unaona mvua zilizopita hizi, hakuna nyumba iliyodondoka, lakini ya kwako itadondoka. Mafundi wataiba vifaa, mara fundi katokea na kakimbia na hela. Baba anajua kwamba kwetu kuna zuio, au babu anajua kwetu kuna zuio, haturuhusiwi kuingia kwenye nyumba tulizojenga. Au anajua kabisa kwamba kwetu hatuhitajiki mtoto wa kiume awe na mke mmoja. Yaani wazee wanajua. Kwa hiyo ukimwambia baba nimeokoka na sasa kanisa la kilokoli tunaruhusiwa kuoa mke mmoja, baba anakuangalia afa anasema mwanangu, laiti ungelijua. Umeanza lini? Unajua miko ya kwetu wewe. Kwa hiyo baba anakuacha, hakuambii chanzo kilitokea wapi. Unaingia, unaoa. Baada ya miaka 4 5 unarudi kuwa kama wao. Ni kwa sababu gani? Wanajua kinachoendelea katika huo ukoo. Kitu gani ambacho kilisemwa ambacho kinazuia neema yako isiweze kufika au kuleta matokeo. Yefta akamwambia msiniletee nini? Utani. Akawakusanya watu wa Gilead, akapigana na Ephraim. Biblia inasema akaua watu zaidi ya 40,000 wa Ephraim wakauawa. Yefta akashinda vita ya mwilini, lakini alishindwa kushinda vita ya rohoni. Yefta akawaua wa Ephraim, lakini kuna kitu cha kiroho alishindwa kukiondoa Yefta. Na kwa sababu hiyo Yefta kupata vitu haikuwa shida, ila kuvilinda vitu alivyokuwa anavipata ilikuwa ni shida. Vitu vinne alivyopoteza Yefta, andika cha kwanza. Alipoteza ndugu zake. Biblia ukisoma katika mlango wa 11 anasema hivi, mtoto wa mwanamke mwingine, mwanamke kahaba, hatorithi nini? Mali za baba yetu. Ushujaa wanao wanamjua ni kaka yake, lakini walimfukuza. Manake urithi wa nyumba ya baba yake Yefta kuwa nao. Walichukua watoto waliozaliwa na mama ambaye baba yao Gilead alioa, lakini sio mwanamke kahaba ambaye alimtoa nani? Yefta. Manake urithi wa familia Yefta aliupoteza. Matamshi ya baba yake ya kumiliki yaliondoka kwa nani? Kwa Yefta. Manake katika ulimwengu wa roho Yefta ameondolewa urithi wa kumiliki. Ujue unaweza ukaona ni kitu cha kawaida baraka za babako, Ukasema bwana, mimi by the way sitaki kurithi chochote. Ndugu yangu, hata kama ni kijiko, chukua rithi, kina baraka kutoka kwa baba yako. Sio kama naeleweka. Urithi wa wazee sio vitu, sio mali, ni matamshi juu ya vitu ambavyo anakupa. Kwa hiyo akisema mwanangu ninakurithisha koti, usilikatae. Iko kidogo kina maana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu anafungua milango ya baraka kuweza kutembea kwenye maisha yako. Ndio maana usimwambie babako katika urithi Usiniweke na mimi kuwa sehemu ya urithi wa watoto wako. Unajiondoa kwenye baraka zinazofuatilia kwenye nyumba yenu ya baba yako. Unaanza kujitamkia ukame wewe mwenyewe kwa sababu umejiondoa kwenye channel ya baraka za familia. Hata kama babako hana kitu, ametamka maneno, yasikilize yale maneno, ni baraka tosha kwenye maisha yako. Babako akichukua hata handkerchief akasema, mwanangu sina cha kukupa, lakini ninakupa hii handkerchief kama sehemu ya baraka yangu, ipokee kwa heshima zote. Mwambie baba, asante kwa kunipa hii handkerchief. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu cha maana cha kurithi anakiachia kwenye maisha yako. Kitu alichokifanya, kosa alilolifanya Yefta, alipofukuzwa akaondolewa kwenye urithi wa familia, na hiko kitu kikaanza kumtafuna Yefta asiweze kumiliki chochote. Kitu cha pili alichopoteza, tuweke hiki cha pili nitakiweka mwishoni. Kitu cha pili ambacho Gilead walipoteza kutoka kwenye ukoo wa Manase, walipoteza nafasi. Walipoona wanashindwa vita, haikuwa shida kubagaini kutoa nafasi ya juu ya nchi kwa sababu ya mtu aliyekimbia. Wakamwambia hivi, Yefta, rudi alafu uwe nani? Uwe kichwa kwenye nchi yetu, ukapigane badala yetu. Manake wazee wa Gilead hivi, ngoja nikwambie swali. Kwa mfano sisi tunapigana na Kenya, si ndio? Afu tuone kwamba Kenya wanatuzidia. Hivi tunaweza tukatoa nchi kwa mgeni? Kwamba tuwaite Rwanda, tuambie Rwanda tunawapeni Tanzania, kapigane baada yetu, mkitushinda nyinyi mtakuwa ndio viongozi wa Tanzania. Tunaweza tukafanya hiko kitu? Lakini wazee wa Gilead walishindwa kumpa ardhi, walishindwa kumpa dhahabu, walishindwa kumpa mali, wakaona kitu pekee tumpe nafasi ya nchi. Tupoteze nafasi ya nchi kwa sababu tu ya vita ambayo iko mbele yetu. Means wa Gilead au Manase kupoteza kwake ni kitu cha kawaida. Kumbe kupoteza kwake Yefta haikuanzia kwake, ilianzia kwenye kabila. Viongozi wa kabila kupoteza mali ni kitu cha kawaida. Haujawahi kuonaga kwenye familia wanapata sana lakini wanavipoteza sana? Halo? Kupata vyeo ni kawaida, lakini kuvipoteza vyeo ni kitu cha kawaida. Kupata mali, hela, anakuambia nishaye kushika hadi bilioni 10, bilioni 7, lakini baada ya muda muangalie, anaweza kawa anakuomba nauli. Sio swala la mtu, ni swala la kabila ama ukoo. Iko kitu kiko ndani yao. Kupoteza kwao ni kitu cha kawaida. Kitu cha tatu cha mwisho, Yefta akapoteza mtoto wake wa pekee. Ngoja tusome hapo hapo. Rudi mstari, mlango wa 11 mstari wa 34 na 35. Hapo hapo anasema hivi, mlango wa 30 Waamuzi 11:34. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo. Naye alikuwa ni mwanamke pekee, mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomuona akayarua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u pamoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Wakati Yefta anaenda kupigana, alimwambia hivi Mungu, aliweka ahadi akasema, Mungu, nikirudi kile cha kwanza kitakachotokeza kutoka kwenye nyumba yangu kitakuwa ni sadaka yako. Hakujua kwamba mtoto wake pekee, Yefta hakuwa na uzao mwingine. Yefta alikuwa na mtoto tena binti wa kike. Aliporudi vitani, aliyekuja kumpokea ni mtoto wake wa pekee, yule binti. Kwa hiyo ilibidi amtoe sadaka ya kuteketeza kwa sababu aliweka ahadi na nani? Na Mungu.
Angalia mazingira ambayo Yefta anatengenezewa. Amepoteza urithi, alipoteza ndugu, anapoteza na nini? Na mtoto. Manake kwenye kiti chake cha ufalme hakuna mtu atakayeliendeleza jina la nani? La Yefta. Manake jina la Yefta limeishia pale pale. Amepigana vita, ni shujaa, lakini amepoteza kila kitu. Ana sifa kubwa nje, lakini ndani ana maumivu. Huku ni mfalme, lakini ndani ana maumivu. Hana ndugu wa karibu, hana urithi wa baba yake, lakini hata watoto wake, hana watoto. Amempoteza mtoto wake wa pekee. Adui anaweza kukutengenezea mazingira, vitu vyako vikaa vinapotea bila kujua kwamba vitu vyako vinapotea. Usipokuwa mtu wa kiroho, ni rahisi sana ukaona. Kwa mfano, kwa Yefta ni rahisi kusema ni sadaka ya nani? Halo? Ni somo gumu ama mnalitafakari? Unafanya? Tushirikiane basi. Angalia mazingira aliyotengenezewa. Ametengenezewa sadaka. Lakini hiyo sadaka ni ya nini? Ya mtoto wake. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Means adui anaweza akatumia maneno yako ukafanya jambo zuri la Mungu, lakini sio mpango wa Mungu. Kuna kufanya jambo la Mungu zuri, lakini sio mpango. Sio kama naeleweka. Kwa mfano, una nyumba moja, una watoto wanne, hauna nyumba nyingine. Unakuja hapa ukasema ninamtolea Mungu ile nyumba yangu. Ni jambo zuri mbele za nani? Lakini je, lilikuwa katika mpango wa Mungu? Watoto wako wanalala wapi? Wewe mwenyewe unalala wapi? Ama una gari moja na hii mvua watoto wako waende shule na ndio linakuingizia kipato. Umetoka huko umesema baba mchungaji ninakubariki na hili gari. Mimi nitalipokea. Lakini je, ulikuwa ni mpango wa Mungu? Umefanya jambo zuri kwa Mungu, lakini je, ni mpango wa Mungu? Yefta alishindwa kusema hivi, Mungu nitakutolea zawadi au nitakutolea sadaka, nitachinja ng'ombe 1000. Alishindwa kutamka. Means adui aliingiza maneno kwa sababu nyuma ya neema ya Yefta, nyuma ya neema ya Yefta kuna mwindaji anamuinda kutafuta furaha yake aweze kuiharibu. Be careful na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, neema ambayo Mungu ameweka ndani yako. Adui anakuinda kwa nguvu zote. Uwe una kazi nzuri sana, lakini kwenye ndoa hakuna amani. Uwe na hela nzuri sana, lakini afya yako iwe na magonjwa. Kinachowindwa sio afya yako, inawindwa neema ambayo imewekwa ndani yako. Ufike mwisho useme, Bwana, mimi sitaki tena kufanya hili jambo kwa sababu sina amani ninayofanya nini? Ninayoipata. Huyu mwindaji alitokea wapi? Huyu mwindaji alitokea wapi? Andika. Huyu mwindaji alitokea wapi? Andika Mwanzo 48 mstari wa 19 na 20, nisomee. Mwanzo 48 mstari wa 19 na 20. Umepata? Mike?
Mwanzo 48:19. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi wa Israeli watabariki.
Wakisema, Mungu na akufanye kama Efraimu na Manase. Akamweka Efraimu mbele ya Manase.
Hapo hapo. Kumbe kinachoendelea unachokiona sasa kwa Yefta ni matokeo ya kitu ambacho kilikuwa kimefanyika rohoni. Ni kitu ambacho kimefanyika miaka na miaka na miaka kwenye ukoo wao. Wakati mzee Yakobo anafikia umri wa kufariki au wa kuondoka duniani, Yusufu akamletea watoto wake wawili. Akamletea Manase, akamletea na nani? Na Ephraim. Ngoja nitoe mfano. Mimi ndo mzee nani? Mzee Yakobo. Mmoja asimame kama Manase. Sasa Manase uwe giant. Alafu Ephraim uwe kadogo kadogo. Simama, simama Ephraim. Dennis basi simama Ephraim. Manase. Manase ni Dennis. Alafu mwanangu kule nyuma njoo. Sogea hapa mbele. Kaa hapo pande huo. Niangalie tu mimi. Alafu huyu ni nani? Ni Ephraim. Hawa wameletwa na baba yao. Anaitwa nani? Yusuf. Mtu mmoja aje asimame nyuma yao kama Yusufu. Tumpigie makofi Yusufu anakuja. Wakati Yusufu anakuja, upande wake wa kushoto wa kwake alimweka Manase. Upande wake wa kulia akamweka nani? Ephraim. Ili kwenye mkono wake wa kushoto uwe ni mkono wa kulia wa mzee Yakobo. Tumeelewana? Na mkono wa kushoto wa mzee Yakobo umwendelee nani? Ephraim. Kwa hiyo mkono wa kulia wa mzee Yakobo aweke, sogeni hapa karibu. Aweke mkono kwa Manase ambariki. Na mkono wake wa kushoto aweke mkono wake kwa nani? Kwa Ephraim ambariki. Yusufu amefanya hivi na macho ya mzee Yakobo yalikuwa hayaoni. Kasome Biblia yako. Yusufu amefanya hivi akijua mtoto mkubwa anatakiwa apokee baraka kwa mkono wa kulia kutoka kwa baba yake, na mdogo Ephraim naye atapokea baraka kwa kumaanisha mkono wa kushoto. Walipofika kwa mzee Yakobo, ingawa haoni, akatofautisha mikono. Tunaelewana? Mkono wa kulia wa mzee Yakobo ukaenda kwa nani? Kwa Ephraim, na mkono wa kushoto wa mzee Yakobo ukaenda kwa nani? Kwa Manase. Ingawa haoni, lakini kitendo kinachofanyika hakifanyiki mwilini, kinafanyika rohoni. Wewe unaiona mikono, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anabadilishiwa nafasi. Ingawa amesimama upande sahihi, lakini kwenye ulimwengu wa roho anahamishiwa vitu vyake vyote vya urithi, vya kila kitu kwa dakika moja na mtu ambaye ni kipofu, haoni. Yaani macho yake ni hafifu anasema, lakini macho yake ya rohoni yamefunguka na yana uwezo wa kuona kila kitu kinachoendelea. Alipoweka mikono hivi, Yusufu akaja kumhamisha baba yake, amwambie baba, unakosea. Mkono ulioweka sio sahihi, umeweka kwa mdogo. Akamwambia, mwanangu, ninachokifanya ninakijua, niache. Kwa hiyo mzee Yakobo ameweka mikono tayari, amemuondoa Manase kuwa mkubwa. Badilisha neno. Manase anakaa sehemu ya Ephraim.
Na Efraim anakaa nafasi ya nani? Ya Manase. Sio katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho. Maana yake ukubwa wa umri, ukubwa wa baraka za Manase hata siku moja hazitaweza kumpita Efraim. Nafasi yoyote ya ukuu ambayo anayo Manase hawezi kuikalia bila Efraim kuikalia. Chochote anachokuwa nacho Manase akikitafuta lazima Efraim akichukue. Vitu vyote ambavyo Manase anavyo atavipoteza kwa sababu nafasi katika ulimwengu wa roho imeshapotezwa siku nyingi. Mnaweza mkarudi. Yakobo anasema hivi, ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye. Maana yake kwenye swala la ukuu ambalo tunaliona kwa Yefta akinyang'anywa, ambalo tunaliona kwa Gideon akinyang'anywa, halikuwa jambo la kimwili, lilikuwa ni jambo la nini? La kiroho. Maana yake mzee Yakobo hakuiondoa neema ambayo iko kwa Manase, hakuondoa ushujaa ambao Manase ameumbiwa nao, ila alimuondolea nafasi Manase katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Manase atatafuta sana, lakini Manase atavipoteza sana. Na popote ambapo Manase anamiliki, Efraim atakuja atasema hii ni sehemu yangu. Manase akiwa na ufalme, Efraim ni rahisi kuja akamfukuza Manase. Na humuoni Manase akilalamika, kwa sababu swala sio katika nguvu na juhudi, swala ni katika ulimwengu wa roho. Umeondolewa nafasi yako. Ujue wengi tunadhani kwamba jitihada zetu na nguvu zetu na connection zetu zitatusababisha tukae katika ufalme tunaotaka. Kama kwenye ulimwengu wa roho umebadilishiwa nafasi, umeondolewa nafasi, hata ukijitahidi kwa nguvu zako huwezi kukaa kwenye hiyo nafasi. Tunatakiwa tukurudishe kwanza kwenye nafasi yako ya asili katika ulimwengu wa roho. Ukirudishwa kukaa kwenye nafasi unayostahili, ni rahisi neema yako kwenye ulimwengu wa mwili ikawa na matokeo. Usiporudishwa kwenye nafasi yako ya kumiliki, usiporudishwa kwenye nafasi ya kumiliki mali, usiporudishwa kwenye nafasi ya kumiliki ndoa, usiporudishwa kwenye nafasi ya kumiliki afya, usiporudishwa kwenye nafasi ya kumiliki iko cheo ofisini, ndugu yangu, utaona wenzako wanakimbia, ama wewe unavipata lakini havikai kwako, vinapotea. Ni kwa sababu nafasi kama mtoto mkubwa imeondolewa. Huwaoni wazee wa Gilead wakilalamika kwa kupoteza nafasi zao. Ni kwa sababu gani? Wazee wanajua historia kwamba sisi ni watumwa wa Efraim. Baba yetu alituambia hivi, Yakobo, mdogo atamzidi mkubwa. Anachokifanya Efraim, anatembea na principles za ulimwengu wa roho. Na ngoja nikwambie kitu, kama kimefanyika rohoni, utashangaa wewe mwenyewe kama ni kupoteza. Unashangaa tu mtu anakudhulumu, huna namna ya kwenda kumlalamikia wala kwenda kumshtaki. Unasema Bwana Mungu atanipa vingine. Ndugu yangu, jua kwamba kuna ufilisi ulishaachiliwa, unafanya kazi kwenye maisha yako. Haujawahi kuonaga unamtafutiaga mtu kazi, umejiaminisha kwa mtu apate kazi, alafu baada ya muda yule mtu anaipoteza kazi kwa uzembe wa kawaida kabisa. Wewe uliyemtafutia moyo unakuuma, unasema jamani, hivi anajua mimi nikiona maisha yake ni maisha ya tabu, nimepambana apate hii nafasi, nimetengeneza connection kubwa, lakini yule mtu kupoteza ni kitu cha kawaida. Jua kwamba swala lake sio kimwili, swala lake lipo kiroho. Kuna mdada unaona umri unakimbia, unamwambia dada 45 sasa hivi, 50 hii hapa, na sio kwamba apate, wanakuja mpaka watumishi wa Mungu nyumbani kwao, Anasema mimi siolewi na mtumishi. Mimi niamke saa 8 usiku nianze kuomba. Ana picha ya watumishi, shati la njano, suruali ya bluu, tai nyekundu, viatu vyeusi, alafu vimepinda hivi. Jamani, watumishi tuko hivyo kweli? Ana picha ya mtumishi anayeolewa naye. Anaonaga wale ambao wanatembea na vile vi speaker stand. Tai imekaza saa 7 mchana. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, okolewa, okolewa. Ana picha hiyo, anasema mimi ni manager. Mume wangu akasimame wapi? Stand barabarani. Alafu nipite naambia huyu ndo nani? Mume wangu. Anasema mimi sitaki kuolewa na nani? Na mtumishi. Adui anamletea picha zote mbaya za watumishi. Lakini hasemi kwamba mtumishi wangu atakuwa kama Pastor Godfrey. Yuko vizuri, kapanda, ana elimu, yuko Hakuletei picha za watumishi wenye mifano mizuri. Anakuletea picha zenye mifano mibaya ili tu usiweze kumiliki ndoa. Ama mwanaume anasema kabila fulani, mimi nasema kabila langu, mimi siwezi kuoa mwanamke wa Kikuria. We! Wale jamaa wanapiga makofi wale. Alafu kuna video fulani zina trend, mwanamke wa Kikuria anavyofanya kazi, anavyomchapa makofi mume wake. Anasema, "Wa! Ndio mimi niolewe? Sitaki." Sio watu wote kwenye hilo kabila ni wabaya. Umepata mifano ya watu wazuri. Kwenye kila wazuri kuna wabaya, lakini kwenye kila wabaya kuna wazuri. Kwenye kila wajinga kuna mmoja ndo kichwa chao, lakini kwenye watu wenye akili wote pia kuna mjinga wao, si ndio? Ukichukua wanafunzi ukasema hawa ndo first class, wako 30, kutakuwa kuna wa kwanza na yule wa mwisho ametokea wapi? Mizi katika wenye akili kuna wa mwisho pia, lakini pia ukichukua wa mwisho unapata wa kwanza. Nilikuwa ninafanya kazi kwenye kituo kimoja cha watoto wenye utindio wa ubongo, hawa special needs hawa. Kwa hiyo wakija wageni, wageni wamekuja, waga tunachuja katika watoto wote wenye utindio wa ubongo, yupi mwenye afadhali ambaye anaweza kuongea na akakaa na nani? Na wageni. Lakini kama wageni hawapo, wote tunaona ni sawa. Lakini ikija swala la wageni, tunajua fulani ukimleta atatutia aibu. Sababu anaweza kakaa hapa, hapo hapo akamwambia nataka nijisaidie hapa. Ukasema Mungu wangu, sasa nimefanya nini? Kumbe hakunaga wa mwisho wala wa kwanza. Inategemea sampo yako umeichukulia wapi. Manase ni rahisi. Ni rahisi nakwambia. Ukawa na fedha lakini ukawa unasaidia watu kupita kiasi. Wewe unadhani una moyo mwema. Sio moyo mwema. Kwenye ulimwengu wa roho, neema ya kupata mali unayo, ila kuna mwindaji anakutengenezea mazingira uweze kupoteza matokeo ambayo yametokana na neema yako. Wanakuja, huyu unamkopesha, huyu unampa, huyu umemnunulia gari, huyu umemjengea nyumba, huyu mwishowe unaishiwa, alafu ukikaa wewe mwenyewe huna chochote cha kwako. Alafu baada ya muda Mungu anakuletea vingine tena, lakini unavipoteza tena. Unajiuliza inakuwaje? Ngoja, kwenye ulimwengu wa roho nafasi yako imeondolewa, ila neema yako haijaondolewa. Sikiza, neema ya Manase haikuondoka. Ndio maana Manase alitoa mashujaa. Gileadi ni Manase. Mungu anasema shujaa, ewe shujaa. Minzi haikuanzia kwake. Manase anasema lakini kama mimi ni shujaa, mbona natokea kabila dogo sana? Uko wetu sisi ni masikini. Mungu anasema hata kama ni masikini, lakini ushujaa uko ndani yako.
Minzi ushujaa haukuanzia kwake, ulianzia kwa baba yake Manase. Humuoni Ephraim ukisema kuna shujaa ametokea, ila kwenye ushujaa wa Manase popote Ephraim anasogea anakula. Akipata vita anaambiwa usitaje jina lako kama wewe ulipigana, sema Ephraim ndiye aliyefanya nini? Aliyepigana. Akishinda ametumia nguvu kubwa yeye, lakini hatakiwi jina lake lionekane, linatakiwa jina la Ephraim lionekane. Hujawahi kujionaga unafanya kazi sana kwenye hiyo ofisi, lakini hakuna trip unayopewa kusafiri, hadi unachukia. Ikifika Jumatatu unatamani uje kanisani ulale uombe na Bwana, kwa sababu ukienda ofisini moyo una nini? Unaumia. Ni kwa sababu jina lako limeondolewa, liko jina la Ephraim, sio jina la Manase. Wanakuacha ufanye sana kazi, lakini usitambulike na mtu yoyote. Neema ya kufanya kazi iko juu yako, lakini kuna wawindaji ambayo kuna maneno yanawapa nguvu. Sikiliza, nguvu ya Ephraim haikutokana na mabavu. Ephraim hakumtoa Manase kwa mabavu. Ephraim alimtoa Manase kwa maneno. Yaani mzee Yakobo maneno yake ndio yalimuondoa Ephraim kwenye nafasi ya udogo akapata nafasi ya ukubwa. Na maneno yake ndio yalimuondoa nafasi ya ukubwa ya Manase yakamweka nafasi ya udogo wa Ephraim. Ulimwengu wa roho unaheshimu maneno yaliyotamkwa katika nyumba yenu. Na ngoja nikwambie, hakuna mtu anaweza kuyaondoa hayo maneno hata siku moja. Yaani hata Mungu hawezi kuyaondoa kama wewe hujayaondoa. Sio kama naeleweka. Sikutaka kusema hiki, ngoja nikiseme. Habili alipokufa, Mungu anamwambia hivi, ukisoma katika Mwanzo 4, anamwambia Kaini, maneno, sauti ya damu ya ndugu yako inapiga kelele. Ndugu yako anasema ni kulaani. Ndugu yako ananipigia. Sikiza, sio Mungu anamwambia Kaini maneno yangu yanakupigia kelele. Maneno ya Habili yanapiga kelele. Means kuna maneno yenye haki, yenye madai, na ni kwa sababu ya damu. Yanasema Mungu mlaani nani? Kaini. Mungu anatoa laana kwa Kaini, sio kwa sababu amemchukia Kaini. Ila haina jinsi. Kuna mtu mwenye uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amefungwa na principle. Mungu amefungwa na kanuni zake. Na ngoja nikwambie, na ndio maana baba yako akikulaani ingawa umeokoka, laana inakupata. Unajua hilo? Kwa nini Mungu sana kupenda wewe asizuie ile laana? Ndio maana sema anasema hivi, laana isiyo na kuwa na sababu haimpigi mtu. Kumbe kuna laana zenye sababu zinakupata. Kuna maneno yenye sababu ya msingi zinakufunga. Baba anasema huyu mtoto hajawahi kuja kipindi nimelazwa. Nilikuwa nasikia anasafiri sana, lakini hajawahi kunitafuta. Ninalaani watoto wake na wao waumwe kama mimi, ajue uchungu wa kuumwa. Na kweli Mungu akiangalia, ulikuwa una muda, ulikuwa tu uko baa unakunywa na marafiki zako. Ulikuwa na muda ukaenda vacation. Baba yako amefanya nini? Amelazwa. Kwa nini maneno yake yasiyo na sababu kwako? Maneno ya mzee Yakobo yakamfunga Manase, na hayakuishia kwa Manase. Sikiza, Manase alikuwa ni mtu mmoja, lakini kwenye ulimwengu wa roho walikuwa hawamuoni mtu mmoja, walikuwa wanaliona taifa, walikuwa wanauona ukoo. Ilitoka kwa Manase mtoto likaenda kwenye kabila, likatoka kabila likaenda kwa mtu mmoja mmoja, ikaanza kufanya kazi, ikamtandika Gideon, ikamtandika Yefta. Kama wao walikuwa na neema lakini iliwindwa, who are you? Do you think you are safe? Unadhani uko salama? Hauko salama. Mwaka huu tunataka neema ya Mungu itembee na wewe na iwe na matokeo, lakini usipoteze. Tumejifunza neema, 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 lakini tuangalie wanaoiwinda neema ambayo tunayo.
Tukiweza kudili nao katika ulimwengu wa roho, tutaondoa uhalali wao. Alafu tutafuta kwa maneno, tutafuta kwa matamshi. Sikiza, Yakobo mbali na uzee alikuwa ni kuhani kwa watoto wake. Minzi wewe huna haja ya kuwa mtoto wa kwanza wala wa mwisho, ila una uwezo wa kusimama kama kuhani kwenye familia yenu, ukatangaza kila laana iliyoshuka kwa vizazi na vizazi. Ninasimama kama kuhani, ninabadilisha matokeo. Walitamka umasikini, ninabadilisha umasikini. Walitamka magonjwa, ninabadilisha afya. Walitamka hasira, ninaleta upendo. Kila neno baya walilolitamka ambalo linaleta madhara kwako, leo una nafasi ya kusimama kama kuhani na kubadilisha matokeo. Na hakuna kitu chenye nguvu ya kubadilisha matokeo yoyote kama damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwenye Ufunuo, nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe kuna maneno yenye uhalali yaliyosimama, lakini kwa sababu tuna damu ya mwana kondoo, tuna uwezo wa kubadilisha. Yaani tukarudi nyuma miaka 1000 tukabadilisha yaliyosemwa. Kwa maana yake nini? Kwa maana yake mtu anayejua historia, anayejua kanuni za kimungu, alitakiwa amtafute Manase ama yoyote kwenye ukoo wa Manase, akamweka mbele, akasema sikiliza, fatisha haya maneno, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta maneno yote yote yaliyoniondoa kwenye nafasi kipindi cha baba zangu, kikanitoa nafasi ya juu na kuleta nafasi ya chini. Hayo maneno kwa uhalali wowote waliokuwa nao ninayabadilisha na ninalipa kwa damu ya Yesu Kristo. Inafuta hatia zote, inafuta kuondolewa kote. Ninajiondoa kwenye nafasi ya chini, ninarudi kukaa nafasi ya juu. Kuanzia sasa mimi na vizazi vyangu hatutapoteza. Mimi na vizazi vyangu hatutakuwa chini. Mimi na vizazi vyangu hatutakuwa wadogo kwa Ephraim. Tunarudi kwenye nafasi yetu ya ukuu kwa damu ya Yesu Kristo. Vitu vya kiroho is all about the principle. Ukifanya hivyo, ulimwengu wa roho unakuja unasema, I say, huyu jamaa amejua siri. Na kwa sababu amejua siri, hatuna namna. Ukimaliza hapo, unazifukuza nguvu za giza, zinaondoka na unakuwa una umiliki wenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha, fisha kabisa. Oh, damu ya Yesu, kuna nguvu ndani ya damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu, usafisha. Oh, na nguvu za shetani, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani oh, zimeshindwa. Asifiwe, fiwe Mwokozi. Oh, na
Tunaingia kwenye
Ulifika hapa mbele, utanyosha mikono yako juu, utafunga macho, utatamka nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Paza sauti zaidi mbele zake. Sema, Bwana Yesu, ninashukuru kwa kunipa hii neema siku ya leo ya kusimama kwa ujasiri kabisa kukukiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, maana siku ya leo umenisamehe na umenifuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Umenihamisha na kunileta kwenye kitabu cha uzima. Ninakushukuru Yesu, maana siku ya leo historia imebadilika. Ninakushukuru Yesu, maana siku ya leo jina langu limebadilika. Ninakushukuru Yesu, maana siku ya leo utambulisho wangu umebadilika. Mimi ni mtoto wako, wewe ni baba yangu. Ninasema asante, maana siku ya leo malaika wanashangilia. Mimi nimeingia katika utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tanyosha mikono nikuombe wewe ulifika hapa mbele. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya kundi hili. Tunakutukuza e Bwana siku ya leo. Mbingu zinashangilia watoto wako kuungana na kupaza sauti na kuliitia jina lako wakisema wewe ni baba yao na wewe ni mkombozi. Ninawaweka katika madhabahu yako e Bwana, mmoja baada ya mwingine kwa majina yao, mmoja baada ya mwingine kwa majina yao. Na kushukuru Bwana, maana siku ya leo kuna utambulisho mpya umeingia kwenye maisha yao. Ninawawekea ulinzi e Bwana, ukaanze nao kurasa mpya siku ya leo, ukaanze nao kurasa mpya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi zaidi.
Basi tutarudi kukaa. Tuko tayari? Tuko tayari sasa. Unapofuatisha haya maneno, emfuatisha ujione uko nafasi moja na leo unaibadilisha kwenda nafasi nyingine. Sawa eh? Omba kwa imani na ukimaanisha kutoka ndani. Kwa sababu tuko mwanzo wa mwaka, kuna vitu lazima kwako viweze kuleta matokeo. Tuta worship kidogo afu tutaingia kwenye maombi. Karibu. Worship.
Worship him, worship him, worship him. Worship him, worship him. Amashia. Yeshua. Lion of Judah.
Yeshua.
Hebu fungua kinywa chako, ita tu damu ya Yesu, ita tu damu ya Yesu. Wasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Waitia tu damu ya Yesu, usiseme maneno mengine. Wasema tu damu ya Yesu. Waitia tu damu ya Yesu. Waitia tu damu ya Yesu. Itia tu, itia hiyo damu. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Wewe itia hiyo damu, itia hiyo damu. Wewe itia tu damu ya Yesu. Ita ile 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 damu ya Yesu. Hey! The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu. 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 Iazimishe, ite hiyo damu. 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 Ite hiyo Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu, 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 damu. Ita hiyo damu, ita hiyo damu. Paza hiyo sauti, usiseme chochote, usiombe chochote. Ite, ite, ite. Inachemka unavyoita, inachemka. Paza hiyo sauti, hiyo damu ina damu, inapanda damu, oh, damu ya Yesu, damu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu. Paza hiyo sauti, itie, itie. Haya mabadiliko unayosikia kwenye mwili wako inaitika. Paza sauti, paza sauti. Wewe ite, fuata maelekezo, ita hiyo damu, ita, paza sauti, usinene kwa lugha, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, ita damu, damu ya Yesu, ninakuita, damu ya Yesu, ninakuita, damu ya Yesu, ninakuita, damu ya Yesu, ninakuita, damu, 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 damu ya Yesu. Itia, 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 ita hiyo damu, ita hiyo damu. Hey! Something is changing. Something is moving. Something is changing. Something is moving. Keep, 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 keep calling upon the blood. Call the blood. Call. Oh, damu. Inawezekana kupata nafasi ya kuita namna hii. Leo umepata. Itapaza hiyo sauti. Ita damu. Usinene kwa lugha. Itia hiyo damu. Paza hiyo sauti. Kama hutopewa nafasi muda mwingine, paza hiyo sauti. Ite, ite, ite. Hiyo sauti inafika pale Kalvari kwenye ule msalaba. Hiyo sauti inafika kwenye ule msalaba. Hiyo sauti inafika kwenye lile taji la uso. Hiyo sauti inafika kwenye ile mikono ambayo alipigwa misumari. Hiyo sauti inafika kwenye ile miguu ambayo alipigwa misumari. Hiyo sauti inafika kwenye ile mijeledi iliyotoka na nyama, ile mijeledi iliyotoka na nyama. Hiyo sauti inafika. Itia hiyo damu,
Itia damu. Kuna vitu vinabadilika, kuna nafasi unabadilishwa, kuna jina linabadilishwa, jina la ukoo wenu linabadilishwa, jina, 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 jina. Magonjwa yanaondoka kwa kuitia hiyo damu, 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 damu. Tunamshinda, tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, hiyo damu iliyomwagika mara moja, hiyo damu inabadilisha, inakubadilishia nafasi, inakubadilishia nafasi, inabadilisha, inabadilisha nafasi ya kwako, inabadilishwa nafasi ya kwenu, inabadilishwa nafasi ya wazazi wako, inabadilishwa kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu, kwa hiyo damu. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, ita tu hiyo damu, hiyo damu inashuka, hiyo damu inashuka, hiyo damu inashuka, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo.
Ita, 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 ita. Bado kidogo itaanza kushuka kukusaidia, itaanza kushuka kukuhamisha, itaanza kushuka kukuponya, itaanza kushuka kukurehemu. Bado kidogo, paza hiyo sauti zaidi, paza hiyo sauti zaidi, ipaze sauti. Damu, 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 nisikie, nisikie
Damu ya Yesu nisikie leo. Damu ya Yesu, nimeambiwa kwamba huwa inanena mema. Unisikie damu ya Yesu. Nimeambiwa kuwa damu hiyo ina uhai. Unisikie damu ya Yesu. Nisikie Bwana. Damu, damu unisikie ninavyokuita. Unisikie, usinikatae. Ninavyokuita damu, unisikie. Ninavyokuazimisha, unisikie. Damu, damu, damu. Damu, ninakuita. Sema kwa damu ya Yesu, leo hii nimejua na nimetambua nguvu yoyote ya maneno, nguvu yoyote ya kichawi, nguvu yoyote ya kiganga, nguvu yoyote ya kimizimu, nguvu yoyote ya washirikina haiwezi bila damu kumwagika. Nguvu zao hazina nguvu kama damu haijamwagika. Maneno yoyote walioyasema, maneno yoyote yenye uhalali katika ulimwengu wa roho yanayonikwamisha na kuzuia matokeo ya neema yangu, wamekuwa wawindaji kwa kunifuatilia kwa muda mrefu kwenye vizazi vyetu, kwenye ukoo wetu, kwenye kabila letu. Hayo maneno yanayosimama kwa sababu yana uhalali, kwa sababu yalitamkwa, kwa sababu yalisemwa na hao wazee, kwa sababu yalisemwa na mtu wa kiroho, kwa sababu yalisemwa na babu yangu, kwa sababu yalisemwa na kulaani. Leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ninaitamka, hiyo damu ninaisema kwa mamlaka, kwa mamlaka, kwa mamlaka. Damu ya Yesu, ingia kazini sasa. Damu ya Yesu, badilisha hatima yangu sasa. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninabadilisha nafasi walioniweka, ninabadilisha nafasi ya chini kuwa nafasi ya juu, ninabadilisha kushindwa kuwa kushinda, ninabadilisha magonjwa kuwa afya, ninabadilisha umasikini kuwa utajiri, ninabadilisha imani nyingine kuwa Mkristo, ninabadilisha chochote walichokisema, aidha katika biashara yangu walisema hawa kwao hawatafanikiwa katika biashara, hawa kwao watafanya sana ila watapoteza. Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabadilisha hiyo hatima kwenye eneo la biashara. Ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo damu inaninenea mema, nitafanya biashara na kupata faida. Nimeondoka kwenye nafasi ya Manase, ile nafasi ya chini ya Manase, nimeondoka, nimekaa kwenye nafasi inayostahili. Sema leo hii kwa damu ya Yesu ninabadilisha kila nafasi walizoniwekea za kushushwa katika hiyo ofisi, kila kiti kinachonikataa nisiweze kumiliki, nisiweze kukaa. Kila nikikaa ninaondolewa, kila nikikaa magonjwa yanakuja, wanapambana kwa sababu ya neema ambayo iko ndani yangu. Leo hii kwa damu ya Yesu ninakaa, ninakaa, ninakaa kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi. Sema leo hii kwa damu ya Yesu, kila zuio la kuingia kwenye ndoa la kwangu mimi ama watoto wangu lililotamkwa huko kwetu, ama nipate mtu sahihi lakini awe tanzi na mtego kwenye maisha yetu, Chochote walichokipanga katika ulimwengu wa roho leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninapangua, ninapangua, ninapangua. Hiyo damu inaondoa, inasafisha na kuniweka huru. Sema leo hii damu ya Yesu ipite, ipite kwenye kila kikwazo kwenye familia yetu. Damu ya Yesu ipite kwenye kila maneno yaliyotamkwa kwenye ukoo wetu. Leo hii damu ya Yesu inihesabie nafasi nyingine tena, kama ambavyo damu ilishinda ikashinda kwangu, imeshinda na itashinda kwa vizazi vyangu. Leo hii ninaweka muhuri kwamba damu ya Yesu imenikomboa, imenisafisha, imenipa nafasi tena. Mimi sio mnyonge tena, mimi sio mtumwa tena, mimi ni rafiki wa mwenye damu, mimi ni rafiki wa Yesu Kristo. Nguvu yoyote ya giza iliyokuwa na uhalali kwa namna yoyote, muda wenu wa kucheck out umefika. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa na nguvu zako kama moto ulao uanze kushuka na kushughulika na yeyote anayewinda neema iliyo ndani yangu. Ninakuruhusu sasa uanze kupita kama moto. Nyosha mikono yako, tulia. Roho Mtakatifu, usiseme kitu, kaa kimya. Wakati wako umefika. Wakati wako umefika. Wakati wako umefika. Wameinua mikono kama ishara ya kusalenda. Wanasema bila wewe hawawezi. Hawawezi chochote. Na kwa damu yako uhalali umeondolewa. Sasa ni nguvu zako kuweza kuwaondoa. Yeyote ambaye nafasi yake inachezewa, yeyote nafasi yake inachezewa kwenye chochote anachokifanya, huyo Manase wanayemchezea, huyo Manase anayechezewa kwenye nafasi hapo ofisini, na wao ndio waliosimama nyuma kusababisha vitu visisogee. In the mighty name of Jesus, huo moto unashuka, unashuka. Yeyote anatakiwa kukaa kwenye nafasi yake na hajakaa kwenye hiyo nafasi, yeyote anatakiwa kukaa kwenye hiyo nafasi ya uchumi na ameondolewa kwenye hiyo nafasi kwa sababu kuna uhalali uliokuwa unashikilia. Roho Mtakatifu kama moto, kama moto, anza kupita, anza kupita kwa yeyote, yeyote anayechezewa kwenye eneo la afya, yeyote anayechezewa kwenye eneo la afya, yeyote anayechezewa kwenye eneo la afya, magonjwa yanayopata nafasi, magonjwa yanayopata nafasi, uwe moto, uwe moto, uwe moto. Ninauruhusu sasa uanze kupita, uanze kupita, uanze kupita, uanze kupita. Huo moto ninauchochea, nauchochea nguvu yoyote ya giza ambayo iko mahali hapa inachezea, inachezea, inachezea watoto wa Mungu kwenye eneo la afya, hilo eneo la afya, wapate sana fedha ila zipotee kwenye matibabu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yeyote, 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 hizo nguvu zinaleta mchezo kwenye eneo lake la biashara. Anafanya sana ila anapoteza. Anafanya sana ila anapoteza. Anafanya sana biashara ila vitu vinapotea.
Wamemwacha awe nayo, ila wao wanamchezea, wanamchezea, wanamchezea. Yeyote anayechezewa na hizo nguvu za giza, anayechezewa na uchawi, anayechezewa na waganga, anayechezewa kwa namna yoyote, moto uanze kupita sasa, moto uanze kushuka sasa, uanze kushuka sasa, uanze kushuka sasa. Huo moto kuanzia kwenye nyayo, kuanzia kwenye nyayo, kuanzia kwenye nyayo, huo moto unapanda, huo moto unapanda, huo moto unasogea, huo moto unasogea, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto mkali, huo moto mkali. Anayechezea watoto wa Mungu, anayechezea watoto wa Mungu, huu moto uko kushughulika naye, huu moto uko kushughulika naye. Ninazidisha, ninazidisha, ninazidisha makali ya huo moto, ninazidisha makali ya huo moto, ninazidisha makali ya huo moto. Hey, yes, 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 yes. Wanapata shida humo ndani, wanapata shida humo ndani, wanapata shida humo ndani, wanapata shida humo ndani. Huo moto unazidi, unazidi, unazidi. Kila anayewachezea. Mnaijua neema ambayo iko ndani yake. Mnaichezea hiyo neema. Mnajua neema anayotembea nayo. Mnachezea hiyo neema. Huu sio mwaka wa kuchezea hiyo neema. Huu sio mwaka wa kuchezea hiyo neema. Huu sio mwaka wa kuchezea hiyo neema. Hiyo neema. Huo moto. In the mighty name of Jesus. Yule malaika mwenye ule upanga wa moto aanze kupita, aanze kuwakatakata, aanze kuwakatakata, aanze kuwakatakata, aanze kuwakatakata walioshika hiyo afya yake, walioshika hiyo afya yake, walioshika hiyo afya yake. Malaika Mikaeli na huo upanga wako wa moto, Malaika Mikaeli na huo upanga wako wa moto, anza kupita, anza kupita, anza kupita, anza kupita, anza kupita, anza kupita. Ninakuruhusu, ninakuruhusu. Pita na huo upanga, pita na huo upanga, pita na huo upanga. Unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto, unawaka moto. Wanakatwa katwa, wanakatwa katwa, wanakatwa katwa, wanakatwa katwa. Yes, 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 yes. Huo upanga, huo upanga, huo upanga, huo upanga, huo upanga, huo upanga.
Yes, yes, yes. Huo upanga wa moto, huo upanga wa moto unapita unawakata. Huo upanga wa moto unapita unawakata. Huo upanga wa moto unapita unawakata. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia utosini mpaka kwenye unyayo, unapita unakata, unakata hayo magonjwa, unakata hayo mapoza, unakata hayo magonjwa, unakata hayo mapoza, unapita unakata, unapita unakata. Hayo magonjwa yanakatwa, hayo magonjwa yanakatwa. Hizo roho za mauti, hizo roho za mauti, hizo roho za mauti zinakatwa, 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 zinakatwa. Anapita anakata. Hao wanaochezea afya yako, wanaochezea afya yako, wanakatwa, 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 wanakatwa. Hao wanaochezea afya yako, wanaochezea hiyo afya, walioweka hizo fibroid, waliokuwekea hizo fibroid, zinakatwa na huo upanga, zinakatwa na huo upanga, zinakatwa na huo upanga. Hayo majini baba yanakatwa, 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 yanakatwa. Yaliyokuzuia usiingie kwenye ndoa, yanayokuzuia usifurahie ndoa yako, leo yanakatwa. Huo upanga umenyanyuliwa kwa ajili ya hayo majini baba yanayozuia usiingie kwenye ndoa, yanakatwa, hayo yanakatwa. Kwenye hivyo vidole vya pete, hizo pete zinakatwa, hizo pete zinakatwa, hizo pete zinakatwa, hizo pete.
Sema kwa jina la Yesu, Chochote kilichokaa na kuzuia ile nguvu ya neema isiweze kuonekana leo hii, leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, come out, come out, come out in Jesus mighty name. Mshangilie